Yes man, it's about time mwanangu, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Yeah, we got Chidi Benz. Eh bana, mimi namuita the best rapper alive, you know man. He is the best rapper of all time man, kwa sababu ya kazi ambazo amezifanya na legacy ambayo yuko nayo kwenye game ya hip hop Tanzania. You know what? Chidi Benz anasema kwamba bana, anawakumbusha wale mastaa bana, unapata umaarufu, unafanikiwa, unapata pesa, unapata hela za kula bata, unaishi na vitu kibao kama hivyo. Na isikumbuke kwamba kuna Mungu, lakini pia kuna kukosa. Umeona eh? So hii itamfanya mtu aishi maisha yake ya kawaida, na hata ikitokea amefulia mjini, umeona hawezi kutetereka. Umeona? Yes. So kwa upande wa Chidi Benz anasema alifanya collab na wasanii wengi wachanga kipindi cha nyuma, ambacho kitu hiki kilikuja kumsaidia baadaye. Anapiga story zaidi na E News EAST Africa TV, Chidi Benz.
Mpaka mtu unakuta anatoa sasa utu wake ili mradi aongeleke, asemewe mitandaoni, afanyeje. Kama kaka, ni nini ambacho unakiona kwao, lakini unawashauri nini ili angalau waweze kuishi kwenye huu mstari wako, kwamba kama linatokea tukio baya kweli limetokea, yani Chidi kafanya, kama halijatokea halijatokea, sio tutengeneze tujitoe utu wetu wakati baada ya muziki kuna maisha.
Ya, nafikiri watu wanasahau kama lazima ukipata utaishiwa. Ya, watu wengi wakiwa wanapata wanasahau kama kuna kuishiwa. Lazima utaishiwa. Kwa hiyo mtu yoyote, msanii yoyote, ukikaa ukafikiria kwamba kuna siku nitaishiwa tu, kwa sababu hata mimi wakati naanza kupata, alhamdulillah, sasa hivi napata kawaida tu, nimezoea hali ya kupata, lakini wakati sasa ndo naanza kupata, niko najua nitapata tu mpaka milele, mpaka milele, mpaka milele. Ndio maana nimewahi kusema my brother Dully Sykes aliwahi siku moja kunitafuta, tulikuwa tunakimbizana na magari mimi mbele, yeye nyuma, tukutane. Akanambia, Chidi, unafanya collab sana, unawasaidia sana watoto hawa, unafanya sana collab nyingi, lakini nakuonea huruma ndugu yangu, hawa watoto wengi mafake hawa, kuna muda utafika watoto watakuwa wanazingua, watakuwa wanachengua, watakuja ku frustrate. Nikamwambia yeah, uko sahihi, lakini hapa hapa kipindi nafanya nao collab, wanavyohangaika wao kufanya promotion zao, ndipo na mimi pia wananihangaikia kusikika na kupatikanika, umefahamu? Kwa hiyo wanazidi kunifanya niwe mkubwa kiasi kwamba baadaye hata sitakuwa na wahitaji wao, nitakuwa ile kazi ninayofanyia wao plus na mimi inanifanya niendelee kuwepo na kuishi na kuwa niko watu wanachukulia very serious. Kwa hivyo mfano kama niwahi kufanya kazi na Malo, muona Malo is like kama boom, kama amevanish. Eh? Na kuna Mwasiti. Yeah, Mwasiti kama vile amevanish. Umeelewa? Langa marehemu, Jizo Mbovu marehemu, Professor J nimefanya kazi, Lady Jaydee nimefanya kazi. Kwa hivyo umeona, kwa hiyo hao wote kufanya nao kazi kwao. Mimi wakati nafanya kazi kipindi kile nilikuwa naona kabisa kila siku nafanya collab, leo amekuja huyu, leo amekuja huyu, leo amekuja huyu, leo huyu. Nilikuwa naona haitoisha hii na pesa ninazopata hazitoisha. Lakini zilikuja kipindi ziliisha, ambayo hapo palichangia na Mwenyezi Mungu pia aliyenipa hicho kipaji, aliyenipa hiyo kupata, alionyesha kwamba system iko hivi, aljebra yetu kwamba ninakupatia sawa, ili nione ninavyokupatia unafanya kipi, yani unashukuru vipi. Mfano kama leo nimetoka kufanya, nimefanya ibada, umeona pua yangu always na kitu hakipo. Hamna lazima kuvaa vazi la kanzu ndio uoneshe umfanye ibada, lakini nimevaa tu kuashiria kwamba siku zote unazovaa mafulana, majinsi, manini, sio mbaya siku kama ya leo kuvaa pia vazi hili. Umefahamu? Hamna haja ya kuvaa macheni manini, hakuna haja ya kuvaa mapete manini, yani hakuna haja ya kuwa vyovyote vile, yani unaweza kuwa natural. Sasa kuwa natural maana yake at least unakumbuka kama kuna Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wengi kwenye game wanajua hakuna kukosa. Ukiweka kwamba kuna siku utakosa tu, utakuwa na adabu, utakuwa unatumia kiki kwenye muziki wako. Na ukiweka pia kukosa, hilo wazo likikujia, maana yake itakujia pia kwamba oh, kuna Mwenyezi Mungu. Ushanifahamu? Ukishaweka kwamba kuna Mwenyezi Mungu, itakujia ile kwamba sina haja ya kiki kutokana ni Mwenyezi Mungu ndo alinipa mimi Irene Uwoya. Mwenyezi Mungu ndo alinipa mimi Wema Sepetu. Mwenyezi Mungu ndo alinipa mimi Lady Jaydee. Kwa hivyo kama ni Mwenyezi Mungu alinipa, mbona alinipa tu watu wakatokea wakanijua Lady Jaydee. Siku ile ya kwanza sikufanya kiki. Si umenielewa? Ile siku ya kwanza sikufanya kiki. Ile siku ya kwanza nilipewa pum, nikajulikana fulani. Baada ya kujulikana nimeanza kufanya kiki. Sasa kama nilipewa na nikatoka na nikaenda mbali, nikifanya kiki ndio nitaenda mbali. Na wakati kutoka yangu nimeenda mbali Dodoma, Singida, Mara, Mbeya. Kwa sababu mimi kutoka ni kwangu ni huko. Kutoka kwangu sio South Africa, Ghana. Kwangu kutoka ni kwamba naweza kwenda Singida ndani ndani, watu wakasema huyu Chidi.
Naweza kwenda Mafinga, Igowole, simuelewa sijui Kyela, Tukuyu, Mbarali, ndani huko. Watu wakasema huyu Chidi kwenye taifa langu, kwenye watu ambao wanajua, nikiwaambia jamani, samahani nimepotea njia, naombeni mnisaidie. Watu wakaniambia njoo Chidi, pita hapa, nauli unayo? Nauli sina, chukua nauli hapa, sababu nimewahi kupotea South Africa. Nikahangaika karibia masaa 3. Kwa sababu lugha na watu nakutana nao, kila mtu anakuogopa usiku hivi anakukimbia. No, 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 no. Inabidi niende sheri ndio kwenda kuongea na watu. Ukiwa mtu wa kiki, kuna mtu unakutana naye sasa. Wewe Chidi Benz vipi? Naambia poa, mambo vipi? Umefanya nini hapa? Umekuja kufanya ile ujinga wako nini? Kuna maana hata mtu wewe ukimwambia bwana naomba nisaidie, na baba wewe chukua time wewe. Wewe unafanyaga ujinga wewe na tunakumind wewe ujinga umeelewa? Chukua, yani wewe bora ufe kabisa, yani na ufie, yani ukufe. Yani wewe bora ukufe kabisa. You know what I mean? Na kati upo serious, yani huna kitu bwana nani msanii yoyote, I mean, huna kitu kweli, umenasa sehemu ambayo kweli imekuchanganya. Mtu anakuta ule ujinga wako unafanyaga ule unatuma, si ndio ule ujinga kusaidia sasa.